Wanasema kufa kufaana, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Mara baada ya timu ya taifa ya Morocco, the Atlas Lions, au wakiwa ni Simba wa milima ya Atlas, kupoteza kwa kipigo cha goli 2-0, 2 karai, 2 bila, 2 o 2 yai kutoka kwa timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana. Wenyewe wameaga mashindano na sasa ni rasmi, pipa linawahusu kuelekea katika viunga vya jiji la Rabat na maeneo mengine kule. Kama ilivyo kawaida tunajua vijembe, maneno ya hapa na pale huwa hayakosekanagi. Tukifahamu ya kwamba tupo katika dunia kijiji, dunia ya mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanapenga katika vijiwe vya gahawa, katika vijiwe vya sambusa na vijiwe vya karanga na vijiwe vya kashata. Sasa wapo ambao wanapenga katika mitandao ya kijamii. Tunajua kabisa ya kwamba mataifa mawili ambayo yanapatikana katika ukanda wa Afrika Kaskazini ambao ni Afrika Arab, Algeria pamoja na Morocco hayapo vizuri kidiplomasia. Hawana mahusiano mazuri, hawana maelewano mazuri kati ya mataifa haya. Na tunaona contradictions zimekuwa zikitokea mara kwa mara za hapa na pale, mpaka kufikia timu ya Morocco hawapokei ndege ambayo imetoka moja kwa moja katika nchi ya Algeria kutoka katika ardhi yao ya Morocco. Vivyo hivyo pia katika nchi ya Algeria wenyewe wakubali ama hawapokei ndege ambayo imetoka moja kwa moja katika nchi ya Morocco na kutua katika ardhi yao ama kupita katika anga lao. Sasa inadaiwa mashabiki wa Morocco walifurahia sana timu ya taifa ya Algeria walivyotolewa katika mashindano ya AFCON. Tunajua Algeria ilikuwa ikicheza kundi D na waliondoshwa katika mashindano haya mapema mapema kabisa katika hatua ya makundi mara baada ya kupoteza michezo miwili na kwenda sare mchezo mmoja kujikusanyia alama mbili, wakiburuza mkia katika kundi la D, kundi ambalo liliongozwa na timu ya taifa ya Angola. Sasa maneno ya hapa na pale pia yamezuka bana, wanasema kufa kufaana na majibu yanakuwa ni hapa hapa chini ya jua, mara baada ya timu ya taifa ya Morocco jana kupigwa kisago cha dhahama na kungolewa nje ya mashindano haya. Pipa limewahusu, wanatakiwa waondoke pale Ivory Coast. Vijembe vimeanza huko. Nikiangalia katika mtandao wa X hapa, mashabiki wameonekana wakichekelea kweli kweli, wakionyesha vibonzo vya aina mbalimbali, Morocco wakifurahia, Algeria wakifurahia mara baada ya Morocco kuondoshwa katika mashindano haya. Tunajua kabisa katika zile African Giants, zile timu tano, timu ya Morocco pekee ndio ilikuwa imesalia katika mashindano haya, lakini timu ya Africa Arab Morocco pekee ndio walikuwa wamebakia katika mashindano haya na wakiaminia kwamba wanaweza kufanya lolote na wakashangaza dunia. Tufahamu ya kwamba kwa mwaka 2022 Morocco ndio timu ya kwanza kuandika historia ya kucheza finali, nusu finali ya kombe la dunia, finali ambazo zilichezwa pale katika nchi ya Qatar, nchi ambayo inapatikana katika bara la Asia. Mfano mzuri ni huu hapa, kuna speech moja alinukuliwa akizungumza rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela akisema kwamba anaipenda Algeria. Anaipenda nchi yake ya Algeria. Wakati huo Nelson Mandela akiwa amevalia kidude fulani hivi cha kwenye shingo hapa.
Algeria is my country.
Sasa ni Algeria wakionyesha hisia zao juu ya kile ambacho kimetokea, wengine wakichora Morocco Lions, yani huyo Simba wa Morocco akionekana ana njaa kweli, kakonda kweli kweli. Wengine wakionyesha vipicha vya kombe ambalo walitwaa mwaka 1976. Kombe ambalo limeonekana limechakaa kweli kweli, hilo hapo. Hivyo ndio maneno ambavyo yalivyo, na mwingine hapa akionekana ameshika, yani huyu ni mwanajeshi huyu. Mlinzi ametoa kimbwa nje ya uwanja, kumaanisha kwamba hao ndio Morocco wametolewa katika fainali hizi za AFCON. Sasa nimekuletea hiyo hapo. Endelea kuwa karibu nasi, tupo digital. Ukipenda tukifanya niite Amedeus Somi, siku hizo nilitaga mtangazaji wa taifa. Fanya kuwa sehemu ya familia yetu kwa kusubscribe, kupendeza, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info new updates kila tunachokifanya. Nifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia mtangazaji wa taifa.